Chakula kizuri. Naamini utakipenda.
Asante.
Usijali, hayo ni majukumu yangu. Na nafanya hivi kwa sababu nakupenda.
Hivi unajua hivi vitu ambavyo navifanya, najilazimisha tu kuwa na wewe.
Usiongee hivyo. Mimi najua siku moja tu utanipenda. Kwa sababu mapenzi ni mazoea. Lakini ukiongea hivyo unaniumiza mwenzio.
Nami nitakuzoea.
Asante kwa kunipatia nafasi nyingine. Acha nikuletea nini?
Wewe funua tu bwana. Kuotea tena kwa matopa hapo.
Mpenzi wangu, mbona upo hivyo leo? Alafu sijakuzoea kabisa ukiwa katika hali hii. Nini tatizo?
Kweli siko sawa leo. Mke mwenzako ananiumiza sana kichwa. Na juzi tumeenda hospitali, kapimwa pale. Vipo vinavyomsumbua vingi, lakini sana sana miguu inamsumbua sana. Nafikia hatua anakosa hata nguvu. Na nimejaribu kufuatilia dawa zake, pesa ndo tatizo.
Na hali yenyewe mpenzi wangu, kama unavyoiona hapa kijijini, maisha yamekuwa magumu, tunaweza tukapata kweli pesa?
Sio ubazi wako tu, na mimi nachanganyikiwa zaidi hapa kijijini kwa sababu hata vibarua vimekuwa vigumu sana. Ndio maana unakuta mara nyingi nakuwa kwenye hali kama hiyo.
Sasa tunafanyaje mpenzi wangu? Kwani hizo dawa zinagharimu kiasi gani?
Dawa zinagharimu 20,000. Sasa na kama unavyojua hapa kijijini sasa hivi vibarua vimekuwa vigumu sana. Hiyo ndio inapelekea mara nyingi nakuwa na mawazo kama hivi.
Ila nimekuta
Kwanza bwana.
kuna sehemu mimi nitaenda mjini. Alafu nitakupa jibu. Naamini huko nitapata na tutamsaidia bibi kupata hizo dawa. Sawa?
Sawa, nitashukuru.
Usiwaze basi, bibi atapona tu. Sawa mpenzi wangu?
Sawa.
Niambie.
Fresh, mambo mengine vipi?
Poa tu, sijui wewe.
Nitashukuru.
Vipi hali?
Hivi Kibovu, una shida ukalala hapa na mimi niko hapa? Na unachokifanya sikipendi. Hebu acha kuvuta sigara yako.
Tayari nimeacha.
Mimi nina tatizo.
Tatizo gani?
Na bila shaka nahisi unaweza ukanisaidia kutatua tatizo hili. Nina shida na kiasi cha pesa
Itawezekana. Kiasi gani?
kama 20,000 hivi.
20,000.
Ndio.
Kwani ile 10,000 nilokupa juzi imeisha yote?
Lakini Kibovu, si unajua matumizi ya pesa, na unajua kabisa pesa ndani haikai. Kwa hiyo imeisha.
Sawa, nitakupatia. Sogea basi. Moja. Unajua mimi sipati furaha ya mahusiano isipokuwa kwako. Kwa nini unajiweka mbali na mimi? Sihitaji robo tatu ya upendo wako kwangu, theluthi tu. Eh? Tafadhali usifanye hivyo.
Kibovu, kama hutaki kunipa hiyo pesa naomba uniambie, kwa sababu nimekuja hapa kwa shida yangu hii moja, unisaidie tatizo langu. Lakini naona unataka kufanya kama hapa sisi tunafanya biashara. Nikukumbatie unisaidie hiyo pesa. Kama imeshindikana naomba uniambie niondoke. Sawa?
Sawa, ondoka.
Hamna shida. Unasemaje?
Njoo. Kaa chini.
Unasemaje?
Kaa chini.
Asante. Naomba niende.
Sawa, nenda.
Baki salama.
Tena.
Ndio. Jiandae uende kwenu.
Lakini bado usiku sana. Kwa nini nisilale afu niondoke asubuhi?
Kwenu hapa kwangu au kwenu?
Sawa. Lakini Kibovu, nahisi maisha haya mpaka lini?
Nige fulana yangu. Si ndio nakuzoea? Nikikuzoea vizuri utaondokaga asubuhi. Ondoka.